Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa. Tunakutana tena kwa mara nyingine hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Basi moja kwa moja unakwenda kuzinyaka, unakwenda kuzipata kutoka kwetu. Kuna mengi makubwa tumekuandalia, so make sure unakuwa na sisi sambamba mpaka tamati. Lakini wacha nikumbushe kwa wale ambaye bado hujasubscribe, kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kuzipata habari kutoka kwetu, kwa sababu nikizungumza habari kutoka Fety Media inakuwa ni tofauti kabisa na habari ambazo zinakutana kwenye media nyingine. Lakini hapa unakutana na habari ya uhakika, habari isiyokuwa na kona kona nyingi. Bana, as you see katika screen yako ni picha ambayo inazidi kutembea sana, inazidi kwenda viral, wanakuambia wenyewe, baada ya wawili hao bibi Yammy pamoja na Mbosso kuonekana akiwa katika video ya pamoja au picha ya pamoja au wakiwa wameonekana pamoja katika shooting fulani hivi, na kama mfuatilia kanyimbo fulani hivi kakule wanakwambia nyimbo ambayo inapiga kwa mbali hivi na sound ni nyimbo ya Yammy featuring Barnaba. As you know kwamba wawili hao Barnaba na Yammy walikuwa wamebahatika kufanya ngoma ya Nibusu, na ni ngoma ambayo imependwa na ilikuwa imeleta matokeo makubwa sana kati yao wawili, yani collab yao ilikuwa imefanikiwa na kufika mbali sana. Umeona, so wawili hao Yammy pamoja na Mbosso, tujajua kinachoendelea kati yao ni nini. Maybe ni swala la kupushi muziki au anything can happen, lakini pozi ambalo wawili hao wamekaa pamoja na nini na ukiangalia kama ni washing room, so people wakaanza kuconnect kwamba pengine Yammy anaweza kaa anatoka na Mbosso. Lakini pia ikumbukwe picha hizi za kuonyesha mwanadada Yammy akiwa na wanaume au mwanaume si za kwanza, kwa sababu tumeona akiwa yuko katika picha fulani tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, ma video king na wengine wa video vixen. Lakini kwa upande wa Barnaba na upande wa Mbosso kidogo imechukuliwa kwa ukubwa au kwa userious, kwa sababu ukiangalia wawili hao ndio au watatu hao ndio wanafanya music, na ukiangalia wao katika lebo kubwa, ukizungumzia Mbosso, ukizungumzia Yammy, pia ni lebo ambazo kubwa zinatambulika hapa nchini na nje ya nchi. So baada ya kuonekana hapo, comments zilikuwa nyingi sana sana sana, lakini wengi wao wanazungumzia kwamba hiyo ni kitu ambao wanataka kuwafanya watu wa pay attention kwa kile kitu ambacho anakuja nacho. Maybe ni remix. So tumeona pia hata kwenye hiyo ngoma ambayo sio kwa nyuma ya Nibusu, tumeona kwa baadhi ya mistari pia tumeona ndugu yetu Mbosso ameingizia. So moja kwa moja watu wana connect na kuzungumza kwamba hiyo ni remix ya Nibusu ambayo wameifanya Mbosso Khan. Lakini kumbuka kwamba wawili hawa ndio katika lebo fulani ambazo kwa mwanzo hao kwa upande fulani walikuwa hawako sawa. Ukizungumzia Nandy pamoja na WCB ni lebo ambayo kidogo kwa upande wa Nandy akizungumzia na kwa ni ngumu sana kuizungumzia, kwa sababu inaonekana amepitia mambo mengi sana, na upande kwa namna fulani kama lebo ya WCB ilikuwa inataka kumbomoa au kumvunja kabisa kwenye masuala ya game ya Bongo Flava na kutaka kumshusha chini, lakini mwisho wa siku mwanadada kama mwanadada amepambana yeye na timu yake, lebo ikasimama. Lakini vile vile wasanii ambao wanakuwa anawasign, wanasema msanii, sababu nikizungumzia wasanii nitasimama kwa wingi. So msanii ambaye msanii pia anafanya vizuri na watu wamepata kumpokea, which is very good, na ni swala la mafanikio makubwa tu kwa upande wake yeye pamoja na timu yake. So watu wengi walikuwa hawakutegemea kama wawili hao kufanya kolabo ya pamoja au kuwa tuna skendo mbili tatu ya kumhusisha msanii kutoka lebo ya WCB pamoja na The African Princess kuwa kwa pamoja, kwa sababu nikizungumza hivyo mtakuwa mshanielewa baada ya picha fulani ambazo zilikuwa zimeenda viral pia zikimhusisha msanii huyo kutoka lebo ya The African Princess pia na msanii mwingine kutoka WCB. Lakini ukiangalia watu ambao walikuwa wanaonekana nao ni wasanii wote wa kiume. Namzungumzia D-Voice. D-Voice pia alipata kuonekana akiwa pamoja na Yammy sehemu fulani, waki hang out, wakifurahia maisha. Lakini this is second time tunapata kuona pia Yammy akiwa na msanii pia wa WCB. So tunazidi kuona kwamba wawili hao ukaribu ambao ulikuwa haupo kwa muda mrefu na ukaribu ambao watu wengi hawakufikiria na hawakudhani kama ungeweza kutokea, right now umetokea na watu wanazidi kufanya vizuri, wanazidi kupambania ndoto zao juu ya muziki wao. So tusikae tu kulaumu. Tusikae kulaumu sababu kitu ambacho kinaendelea kwa wawili hao moja kwa moja kabisa inaonekana ni swala zima la kibiashara.
Swala la kibiashara kivipi? Wote wawili hao, Mbosso pamoja na Yammy, wote katika lebo na wana mabosi zao. So I'm sure kuna kitu ambacho kimezungumzika between them, kati ya lebo ya Mbosso pamoja na lebo ya bibie the African Princess, namzungumzia Yammy. Umeona eh? So tunazidi kuona ukuaji wa Yammy unazidi kukua siku hadi siku. Lakini si hapo tu, lakini pia tunaona Mbosso pia amejaribu kuona kushow up kwamba okay, kitu kizuri huwa kinajiuza. Wanakwambia kitu kizuri huwa kinajiuza. So alivyosikiza ngoma ile ambayo bibi Yammy alifanya na Barnaba, akaona si mbaya, ngoja niingiza mimi mistari yangu kadhaa tuone kitakwenda kuwape ni kitu gani au kinakwenda kuwa vipi au Tanzania tunaenda kupokea vipi. Lakini mwisho wa siku tumeona hiyo ni intro tu. Tumeona baadhi ya watu wakubwa, famous people, celeb wakiwa wameiposti, wamewaposti pia, which is look very good kwa kipindi hiki cha mwanzo. And what if akaja kurelease hiyo nyimbo au remix hiyo mwanzo mwisho, yani A to Z, tukapata kusikiliza hizo vocal alizokuwa ametia ndugu yetu huyo Mbosso. So watu wengi wamekaa wanatarajia yani they stay tuned kusubiri siku ambayo atakuwa na release hiyo ngoma ya Nibusu featuring unaweza kusema ngoma ya remix ambayo itakuwa sasa ni watu watatu ndani hapo, Yammy, Mbosso pamoja na Barnaba Classic. Pia ikumbuke ngoma hiyo imefanya vizuri mno kwenye digital platform tofauti tofauti, kwenye ma Boomplay, kwenye ma Spotify, kwenye ma Audiomack. Watu wengi wamesearch kwa ajili ya kustream, kusikiliza. Kila siku inazidi kupanda chart, licha ya kwamba ilivyokuwa natoka kulikuwa kama watu walikuwa bado hawajaielewa au watu walikuwa hawajaikubali sana, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda watu wakai appreciate, watu wakaona kwamba humu kuna kitu and we have to support them wapate kufika somewhere ambayo watakuja kuwa proud kufanya collab hiyo. Sababu pia tunaona kuna chemistry fulani ambayo wasanii wakifanya collab ikienda, next time wanaweza akaja kurudia collab pia ikaenda. Tumeona mfano pia kwa Nandy na Alikiba, tumeona pia mfano kwa Harmonize pamoja na Marioo. Tumeona mifano mingi ya wasanii ambao wakishirikiana. Tumeona pia kwa Chino na Marioo pia na kina Jaiva. Tunaona ni chemistry ile inakuwa inawaunganisha na watu kuipenda sana au kupenda kufuatilia maybe ngoma wakiwa wameachia watu wao, ikihusisha watu ambao wenye chemistry nzuri. So hopeful kwamba tutapata kuja kuwaona wawili hawa pia kati ya Barnaba Classic na Yammy, au pia tunaweza kumuona Yammy aka make some single collab, au unaweza sema single collab itakuwa umenielewa, kwa sababu ni single ambayo ni collab ambayo itamhusisha yeye na Mbosso tu, ambayo sio hivyo, na akaja kuifanya na watengeneza chemistry, mwisho wa siku muziki ukazidi kukua na mambo yakazidi kuwa tarada, tofauti na mwanzo mabifu na nini. Mwisho wa siku mnakuwa na bifu afu hakuna chochote ambacho mnakiingiza. So akaona si mbaya hiyo bifu tuweke pembeni, wacha tutafute pesa tufanye ngoma nzuri watu wapo.